Ni time nyingine tena tukiwa maeneo ya stesheni kwenye safari ya kuelekea Kigoma, tunakutana na Konki Master Dudu Baya. Bwana Faza, inakuwaje?
Mzuka mwingi kama kawaida, sihitaji daktari, ni full afya kama kawaida. Kigoma naenda kusepa na kijiji.
Na kuona leo katika safari nyingine ya kumsindikiza Diamond Platnumz katika miaka 10 tangu aanze game yake ya mziki. Wewe unaweza ukazungumzia kitu gani kutokana na hichi kipindi ambacho Diamond Platnumz anaenda kusherehekea pale kwao Kigoma?
Ni revolution, revolution ni mapinduzi. Kwa hiyo tunapoenda pale ni kwenda kushinda kama kawaida, so ni nyumbani kwao anaenda vile. Kwa hiyo watu wa Kigoma wawe proud kwa sababu ni mtoto wao wa Kigoma. So tunaenda pale ni revolution na ni ushindi. So bwana, miaka yake 10, mimi na miaka 20 kwenye ile game. Kwa hiyo ni revolution. Revolution must be done. We live.
We live your life, man.
Yeah.
Yeah, lakini Diamond Platnumz pia amewalika washikaji zake, marafiki zake, ikiwepo wewe na watu wengine. Wewe hii unaweza ukaizungumziaje kwa sababu amewalika watu ambao kwa sasa hivi yuko nao karibu sana? Unaweza ukaizungumziaje hii kwa upande wako?
No, ni love na kitu anachokifanya sio kila mtu ambaye kaalikwa pale kama msanii labda ni ushikaji, lakini kwamba ni kitu kwamba tunataka sanaa iwe huru, wasanii wasiwe mateka, ushanielewa? Kwa hiyo ana show love kwa kila mtu. Unakuta hata kuna wasanii wanaambiwa sisi media hii ndio tumewatoa, msipige show ya kule, lakini yeye anawaalika.
Lakini tumeona amemwalika mnyama naye pia anaenda pale Kigoma. Unaweza ukazungumzia nini kwa mnyama TID naye yupo katika safari ya kuelekea pale Kigoma? Je, ni sahihi kweli mnyama kuenda kwenye sherehe ama ni aje?
Yeah, ni sahihi. TID ni legendary, msanii wa kitambo pia, ushanielewa. Kwa hiyo anastahili kuwepo pale kwa sababu Diamond ni mtu wa Tandale, Mnyama ni mtu wa Kinondoni Unyamani. Kwa hiyo utakuta lazima zamani walikuwa kama, kwa sababu anamheshimu kama ni kaka yake. Kwa pale.
Na kwa swala jingine, Diamond Platnumz amemwacha Chidi Benz, amemchukua Dudu Baya. Wewe unaweza ukaiongeleaje hiyo? Unamaanisha Chidi Benz hamna kitu mpaka Dudu Baya akaonekana ama vipi? Wewe unaweza ukaizungumziaje?
Sasa ukiwa mwizi watu hawawezi kutembea na wewe kwa sababu ni kibaka, ni mwizi. So we live your life. Sababu unaweza ukawa naye kwenye treni kumbe ana kete za unga, sasa tukamatwe.
Chidi Benz angeenda kuharibu shughuli.
Yeah, ila Chidi Benz ni msanii mkali. Kila siku waga nasema ni msanii mkali sana Chidi Benz, msanii mkali, ila tu kila siku waga namwambia aachane na unga.
Na kwa Dudu Baya tutegemee kitu gani pale katika jukwaa la 10 years ya Diamond Platnumz pale Kigoma?
Kila siku na post nitakachoenda kukifanya ni kusepa na kijiji. Baada hapo mimi naenda Mwanza kwa mamangu, na watu kwenye Instagram wanasema ninyoe ndevu. Hizi ndevu hazijausha wazani zao wao. Naenda kuzinyoa Kisesa kwa mamangu Mwanza.
Na hapa juzi kati tumeona Diamond Platnumz katika matunzo mengi sana. Na kitu kingine kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao amefanya vizuri sana barani Afrika, kuwa mwanamuziki ambaye ameingiza viewers wengi sana, mashabiki wengi katika mitandao ya YouTube. Wewe kwa upande wako hii unaweza ukaiongelea vipi kama Mtanzania ambaye pia kijana wako mdogo wako ambaye anayewakilisha vizuri Tanzania?
Hakuna msanii yote anamfikia Diamond kwenye viewers kwenye YouTube. Mimi YouTube yenyewe nimeianza ndio nina watu wanaenda 6,000, unaelewa? Lakini yeye ana watu kibao. Kwa hiyo swala la YouTube kwake ni swala ambalo kaanza kitambo na ana viewers kibao. Kwa hiyo lazima wa appreciate. Unajua katika maisha ni lazima tuwe tuna appreciate mtu kama akifanya kitu kizuri au kufanikiwa kwa jambo, na sio kupondana. Mimi kwenye mziki kitu ambacho nakichukia ni wasanii kupambanishwa, kushindanishwa na kuchukiana kama Msondo na Sikinde. Msondo na Sikinde walishindanishwa, wamepiga sana mashow mpaka wanakufa bila hata baiskeli. Sasa tunachotakiwa hata kama Diamond WCB, huyu Konde Boy, RayVanny na Surprise Music, lakini bado yuko chini ya Tip Top. Unaelewa matavi kama hayo. Kwa hiyo hiyo ndo namna ya kupushi mziki. Kila siku mpaka naambia wasanii, inatoka nyimbo ya Dogo Janja huko Tip Top, mimi na push, RayVanny na push, nani na push. Inatoka nyimbo ya msanii wa Konde Boy, tuna push. Inatoka nyimbo ya RayVanny, wote tuna push. Inatoka chini ya msanii wa RayVanny Surprise, tuna push. Lakini mimi Ndio maana Konde Boy mwaga namchukia kwa sababu yeye anaanzisha lebo eti kuleta ushindani kama kwa Msondo na Sikinde, haitakiwi. Na ndio maana hakuna wilaya yenye wasanii wakali kama Temeke, lakini wote sasa wanashinda mkoroshini, hawana dream tena. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo ni lazima ujiongeze kwa hivyo vitu.
Na tumeona baada ya Diamond Platnumz kutangaza safari ya kuelekea Kigoma na treni, naye Konde Boy alitangaza yake ya kwenda na helicopter mpaka kwenye show yake ambayo ataifanya tarehe 31 pale Tandahimba. Wewe unaweza ukazungumzia nini kwa Konde Boy Harmonize?
Unajua kuna ushindani wa faida na kuna ushindani wa kipumbavu. Na ndio maana unakuta mtu anapiga show anaingiza watu bure afu anaposti nilijaza. Shanaelewa. Lazima ushindane kwa maslahi. Shanaelewa. Kwa hiyo hizi mbio ni za sakafuni, na ndio maana usibishane na mtu ambaye kwao wanauza nyama ya panya. Kama binadamu unakula panya, ujue wewe una roho ya mnyama. Na ndio maana yule kaka WCB, MBOSSO yuko WCB, hajawahi hata kulike nyimbo ya MBOSSO, hata kuposti nyimbo ya MBOSSO. Una roho gani? Wewe si ni mwanga. Na ndio maana wa Makonde wanakula nyama ya live your life my dear.
Na Dudubaya, na issue nyingine ni kwamba tumeona wewe huwa unafanya kazi, lakini kuna media baadhi hazipigi ngoma zako na hata ngoma za Diamond Platnumz hazipigwi au wasanii wa Wasafi hazipigi, yani hawamsupport. Hii swala kwa upande wako unaweza ukaitazama vipi katika kuijenga sanaa ya muziki wetu wa Tanzania?
Pige mziki wangu. Nitaku Jo jo.
Yo, well, hivi.
We live your life.
Vanny Boy.
Oe, inakuwaje baba?
Poa, mambo ni aje?
Kama kawaida na interview ndugu yangu.
Haina noma. Hey, unaweza ukaizungumziaje mzee?
Swala ni kwamba Clouds wapige nyimbo zangu toka 2005. Mimi nimeanza muziki 99. 2000 nikatoa wimbo Mwanangu una Nidhamu, ndo nikatusua. Alafu nimekaa kwenye muziki miaka 20. Sasa ni miaka 13 kwa sababu ilivyofika 2004 wakazima muziki. Ina maana ni miaka 13, 2018 ndo nikarudi na Konki. Shanaelewa? Diamond wamembania miaka 5, lakini watu tunafanya nini? Tunatusua. EFM hawapigi nyimbo za Wasafi. Na East Africa pigi nyimbo za Wasafi, kisa nimeimba na RAYVANNY. Na uwaga sina ugomvi na East Africa TV na ITV. Ushaelewa? Kisa tu mtu anataka kupigisha show ya 500,000. 2005 tulikuwa tunalipa kwenye show 500,000. Nikamwambia mcheza show nitamlipa shilingi ngapi? Watafanya mazoezi vipi hao wacheza show, saluni na kuvaa inakuwaje? Ndio pale pale akasema mimi ni jeuri. Lakini kuna wasanii sasa hivi kwenye show 2019 wanakula jiwe 5. Hivi kufanya collab na Wizkid ni milioni 100. Kuimba na 50 Cent kama unavyoona Diamond anapiga show na wanamuziki wa Marekani sio bure. Milioni 300, milioni 400. Sasa wasanii waliopo makapi wanaitoa wapi hiyo hela? Kama Fiesta wana show 10 wanakupa 500,000. We ni poor. We ni pumbo.
Na Chidi Benz na Dudubaya. Ubaya, na kuna hili swala la kuna siku moja tuliwahi kufanya interview ukasema kuwa wewe sasa hivi haunywi zile baa za unyamani zile za Kinondoni manini, hii ilikuwa unamlenga nani?
No, Kinondoni mimi nikienda mara nyingi ambush lazima itokee. Kwa hiyo kuna baa ambazo waga sipendi kwa sababu ya ugomvi. Kwa hiyo sasa hivi inakuwa ma 777 ma element ma wapi, kwa sababu unaepuka vitu kama hivi. Sababu baa nyingi kama za Kinondoni unaweza umeweka konyagi unanioji huko, konyagi ilishapitiwa kama upepo. Sasa ukimuona kapita na konyagi yako si utamua? Yes, sasa
Kwa ndio maana unyamani kwa TD wewe kukua hauwezi kwenda kupiga vyombo.
Hii ni mwanangu, unashanaelewa, lakini siwezi kunywa baa za Kinondoni. Mimi nakwambia tu, na ndio maana watu walikuwa wananionaga mimi mkorofi, kwa sababu unakuta umekaa kwenye meza mtu anaiba simu, alafu unamuona kaiba simu, ukimpiga kesho ni tatizo, yule mkorofi. Na ndio maana unakuta kuna mapromota hajakulipa hela, alafu ukimfinya kesho anasema mkorofi yule. Sasa hujanipa haki yangu, nikuachie wewe mambo.
Na issue ya Baraka Da Prince wewe unaweza ukazungumzia, maana tumeona mliingia kwa Isongo Mbingo fulani hivi na Baraka Da Prince vipi?
No, Baraka ni mdogo, ni mtoto wangu kwa sababu binti yangu ya kwanza Konki Maria na umri kama Baraka. Wile ulimuona Wasafi Festival.
Sawa, ni mkubwa. Kuna Boaz ni mkubwa, kuna Kale na miaka 5. Baraka the Prince sio level zangu, mimi ni mtu mzima babu, mimi sio kijana unajua. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo dogo analisi ni mdogo wangu,
Hamna issue yoyote ambayo inaweza kumtofautisha hapo?
Hakuna tatizo kabisa. Na ndio maana ukiona hata toka juzi nikipost kitu Instagram na yeye ana like, ila tu nilimwambia pambana na mziki, na ninajua wanaokubania wewe usirudi kwenye level, kwa sababu wanaombania ni Tetemesha Records ambaye ni Kid Boy alikuwa LFA na ndio alikuwa chini ya lebo yake, sasa hivi yuko Clouds pamoja na Mgarula mwenye papichio, si ndio anayemuua Baraka pamoja na Blight. Blight sasa hivi unamsikia? Si game. Mimi ni konki kweli.
Na sasa mashabiki wa ambao wanamfuatilia Dudubaya, unaweza ukawaambia kitu gani kutokana na tunaenda kuanza mwaka 2020? Kitu gani unaweza ukaenda kuambia?
2020 wasanii ni kwamba kuna WCB ya Diamond, kuna Tip Top Babu Tale na Madee, RayVanny na Surprise Music, Konde Boy ana lebo yake, mimi na Mambas Entertainment. Hayo yote anakuwa matawi kama unavyoona Roc Nation wa Jay-Z, alafu P Diddy Bad Boy, alafu hapo hapo kuna Maybach Music ali close, kamtoa Meek Mill naye kaanzisha Chase Dreams. Yale ni matawi. Ukija kwa Dr. Dre and Aftermath, alafu kamtoa Eminem, katoa Shady. Shady Eminem kamtoa 50 Cent ana G-Unit. Mapumbavu linaokotwa huku linaanza kuambiwa pambana na huyu, shindana na huyu. Ni Zazana Aslay alidanganywa, jitoe ya Moto Bendi tutakupandisha juu kuliko Diamond. We live in, msinichoshe.